Ya mwanzo kwanza tujifahamu sisi ACT Wazalendo, lengo letu ni nini? Ukisha kujifahamu lengo, basi hilo lengo lako ndio litakupeleka mbele na hutorudi nyuma mpaka lengo lako litimie. Lengo la ACT ni kuitafuta Zanzibar huru yenye mamlaka kamili. Hili ndio lengo letu sisi. Zanzibar mpaka sasa hivi hatuko huru, tumepewa tu kinchi, lakini sisi tunaona wenyewe kwamba hii nchi inamilikiwa na wanaomiliki ni Tanganyika. Hawa CCM wapo kama ni madalali tu, na udalali wao kwa ajili ya kupata hivyo vinafasi walivyopewa. Lakini hata huku sisi tunakaa kwa sababu ndo rafiki zetu, tunakaa pamoja maskani. Wao wanakuja sana kuambia kwamba bwana fanyeni, zungumzeni, lakini wao hawataki kujitokeza. Kwa hivyo tulijue kwamba sisi ACT au sisi Wazanzibari lengo letu tupo katika serikali ni kwa sababu moja tu, tunatafuta Zanzibar huru yenye mamlaka kamili kwa ajili ya vizazi vyetu. Hakuna kisiwa hata kimoja ndani ya Afrika hii iliyokuwa kama nchi halafu ikaungana na nchi nyingine. Afrika nzima hii kuna nchi zaidi ya 54, lakini hakuna hata moja iliyoungana na nchi nyingine. Actually sisi hatujaungana, tumeunganishwa. Kwa hivyo sisi tunataka kuondoka katika hali hiyo huko. Kwa hivyo tulijue hili lengo letu ni nini. Lengo letu ni kuitafuta Zanzibar huru yenye mamlaka kamili. Kwa hivyo lengo hatujalifikia. Kwa hivyo tuitafute lengo hili tulifikie. Kwa tukisema kwamba tutoke au tuende sehemu gani, tuende sehemu gani, hilo itakuwa si katika swala sahihi. Kwa hivyo tupigane katika njia yote tunaopigana, tuende katika njia yote tunaoenda, na tumetumia kwamba sisi demokrasia ndio njia sahihi itakupeleka, kwa sababu sisi hatuna nguvu. Nguvu zetu tunamtegea Mwenyezi Mungu na sisi wenyewe hii hali yetu tuliokuwa nayo. Kwa hivyo lazima tupambane hivi hivi, waje watuibie, wachukue, watuibie, wachukue, sisi tuende nao, lakini tuingie humo humo, tupambane humo humo. Tulikuwa hatupo hapa, tumeanza, wazee wetu wameanza toka alipoanza mapinduzi tu yale, zikaanza harakati hizi. Tunaambiwa wazee wetu wanatuhadisia kwamba hata ile kuja kusema kipindi kile wapo kafu, kusema ile haki, mtu anajificha, anatolea nyuma huku, anamkwambia mwenzake haki, haki sawa, haki sawa, bwana ni kwa wote. Tukaja kusema hata ule muungano kwamba hatutaki, ukisema tu unakamatwa, unapelekwa ndani. Kuna kina Babduni na wenzake na Maalim Seif wamekaa zaidi ya miaka 18 20 ndani wengine tayari, kwa sababu walikuwa na nini? Walikuwa wanaitafuta Zanzibar huru yenye mamlaka kamili, lakini wamekuja ngazi kwa ngazi. Sasa hivi baada ya kupambana likaja 1993 vikaanzishwa vyama vingi. Hatua hizo, baada ya kuanzishwa vyama vingi tukaingia kwenye uchaguzi, tukapigana 1995 tukaja kwenye uchaguzi tukashinda, lakini tukanyang'anywa. Tukaja 2010 akatokea alotokea. 2009 Wazanzibar wenyewe wakaona hapana haja, tukaeni tujengeni umoja. Kwa hivyo hizi ndo hatua tunazoenda. Tukaingia kwenye hatua ya umoja wa kitaifa, tukaingia 2010, tukaenda nayo 2010 mpaka 2015 umoja wa serikali, umoja wa kitaifa, tukaenda vizuri. 2015 hapa pakatokea yaliyotokea kidogo, kwa sababu sijamaliza kidogo tu yakatokea yaliyotokea. Baada ya kutokea yaliyotokea, nataka kuonesha ile hali tumetoka wapi na tunaenda wapi na sasa tulipo tufanye kitu gani. Tayari tukaja 2015, 2010, 2015 tukaingia kwenye serikali moja ya kitaifa, tukaenda vizuri. Na katika mwaka ule ndo chama chetu cha CUF kipindi kile kilifanya uzuri kuliko mwaka wowote. Kwa sababu gani? Tulikuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Hii serikali ya umoja wa kitaifa sisi tunasema kwamba tutoke, wao wenzetu hawataki hata kuiona. Kwa hivyo hii sisi ndo ndoana yetu, tumewatia kama ni samaki basi tushaweka hapa. Kwa hivyo twende nayo mbele. Alafu nyingine, sisi ni ACT Wazalendo, tuko kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali hii tuko kwenye serikali, lakini ndani ya serikali sisi ni wapinzani. Kwa hivyo naomba viongozi wenzangu waliokuweko juu, lolote tunalolihisi kama ni baya kwa wananchi na baya kwa serikali yetu, sisi tutoke na tulieleze kwa wananchi wetu. Tusikae tukasema kwamba tumeandika barua kama tulimpelekea Hussein Mwinyi kwamba sisi tumempeleka barua alafu ndo basi wananchi huko wanatusikiliza sisi. Kwa hivyo sisi tutoke tuseme kwamba tumefanya swala hili na hili na hili, Kwa hivyo tunaposema wananchi ndio wanapata kujua kwamba bwana, kumbe viongozi wetu wanachukua juhudi hii na hii na hii na hii, lakini hawa bwana mkubwa hataki. Kwa hivyo tusemeni sisi ni wapinzani, tuwe nje ya serikali, tukiwa ndani ya serikali sisi ni wapinzani. Ile serikali tumo kikatiba, lakini sisi si wenyewe serikali. La mwisho, leo tumekuja kuchukua tathmini. Tathmini hii hususan tumekuja kuchukua kutokana na chaguzi iliyopita na mwenendo mzima wa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa tathmini hii kwanza, sisi kama chama au chama viongozi wakuu walikuwa kwanza watoe ile tathmini yao. Bwana, sisi tumeingia kwenye serikali, tumekubaliana mambo haya na haya na haya, au tulimshauri Hussein Mwinyi kwa sababu ya hili na hili na hili. Kwa hivyo katika tathmini ile kuna watu walipigwa, kuna watu walitekwa, kuna watu wengine wakachukuliwa, kuna watu wengine waliharibiwa mali zao na kila kitu. Kwa hivyo kabla ya kuja hapa ilikuwa kwanza tujue tathmini hii ikoje. Je, chama kimefikia hatua gani? Tathmini gani tumefika? Mfano kwamba Tinye pale kasimama akasema kwamba yeye alichukuliwa, akapigwa, akafanywa hivi, akafanywa hivi. Je, kuna kitu chochote alichopewa kutoka serikalini? Kwa hivyo itolewe tathmini kama ile kwamba bwana, mpaka sasa hivi walikuwa wako ndani kwa kesi za serikali walikuwa watu 20, lakini watu 15 wametolewa, wamebakia watu 5. Waliouliwa ni watu wangapi? Watu 6 wamefidiwa, watu wangapi hawajafidiwa? Walionyang'anywa mali zao ni watu wangapi? Watu wangapi wamerejeshwa mali zao? Watu wengine hawajarejeshwa mali zao. Kwa hivyo tathmini ya viongozi kuja kutuambia sisi wananchi kwamba mpaka sasa tumefika hatua gani, halafu hapo ndo tutaijua kwamba je, hii serikali yetu kweli ina imani na umoja wa kitaifa au haina imani na umoja wa kitaifa? Kwa sababu
Jina langu Kihabaronge, natokea jimbo la Paje. Mimi kitu ninachokitaka kimoja tu, tume huru yenye mamlaka kamili iwepo. Sina zaidi.
Asante.
Na jina langu hasa ni Kasimu Ali Hassan, lakini maarufu Regeza niwaweka hapo kwa bana Zanzibar Regeza niwa mimi tu, kingine kichani wanangu. Sasa nasemaje? Mimi naungana nayo kijana pamoja na mwingine alisema kama yeye yule, na kwa sababu ikaa kama tuchawachia wano kama wano tuchawachia, yani tusishiriki kunako serikali, basi tuchamalizwa, kwa sababu nia yao kwamba nchi ino iwe ni nchi ya Tanganyika. Sasa ikani nchi ya Tanganyika inachotumaliza kila kitu, hatuko, lakini siwe tu twendeni tu mpaka tutambue moja. Haya maneno yangu mimi.
Asante.
Lakini hili jambo ni jambo maalum, na ndio maana nikanileta kwa sababu maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati unatoa hotuba yako, basi mimi nilikumbuka mbali. Mimi ni mtoto wa mwanzo katika watoto 7 wa baba na mama. Kwa maana hiyo mimi ni mkubwa wa watoto 6. Wakati wale ndugu zangu walipokuwa wanalia, basi mama ananambia waonyeshe mbaramwezi, waambie mkate huo uko. Wale wananyamaza, wanakuwa wananyamaza, wanaamini kwamba ule mbaramwezi ni mkate na utaanguka wa ule. Sasa CCM wanatufanya hivyo kila mara, wanatuambia mkate huo uko, sisi tunakaa kimya. Tunavyokaa kimya, wao wanafanya yao. Mimi naona hakuna haja ya kushirikiana nao tena, haina haja. Tumechoka na mkate huo. Kila wakati mkate huo sie tunangoja tule, hatuna ukuta. Wao wanakwenda na yao na sisi wanatuacha. Bwana, mimi kwa maoni yangu, tuachie. Mimi sina kona haja ya kushirikiana na wao. Asante.
Mimi Kidawa Musa Vuai natokea jimbo la Paje. Maoni yangu, nataka tume ya uchaguzi ibadilishwe kuanzia juu mpaka chini, kwa sababu huku chini ndio kunako matatizo makubwa. Wanetu hawapi vitambulisho siku za uchaguzi, sisi mawakala hatutui ndani mpaka masanduku yanajaa. Kwa hivyo ichaguliwe kuanzia ngazi ya juu, na yalowekwa aondoshe, asiwekwe wawekwe wapya. Na maoni yangu mengine, nataka washirikishwe vyama vyote, isiwe wa CCM watupu watatuzalilisha kila siku. Hilo tu, sina zaidi.
Maoni yangu binafsi, siku ya kuja mwalimu kuchaka maoni niweke kusiko kati ya watu waoja chukulwa na nike kuniwani. Kwa hivyo maoni yangu yayotufikisha hata tukachukulwa kuwa mbali na wano watu.
Yayotufikisha hata tukachukulwa wano watu kuwa mbali nao. Kwa hivyo maoni yangu bado tubaki nao, kwa sababu tukabaki nao kuna mambo mengi ambayo wanayatenda kwa kiasi wachapungua kuyatenda, kwa sababu tuchakuwa karibu nao, na kunokuwa karibu nao kuna mambo mengi sana kwa kiasi tunayakuta hea mpaka umu mnamo mashehia yetu namo naomba wakana mikutano yao tusidumbe kuwachia wao, ikainahusiana na shehia, tuwe karibu kuwadhibiti, kwa sababu tukawa karibu nao wale CCM wenzao haweji jambo. Tukajitokeza kwa tunazungumza kuwafahamisha kwa kiasi wanatusapoti. Sasa zile sapoti ndizo zinazotusababisha wano bwana wasijepata nafasi kwa huko tunakokwenda. Kwa hivyo mimi maoni yangu bado wano watu tuwabane.
Nasema Kimtende.
Haya.
Nashukuru kwa kupata hiyo nafasi. Najitambulisha kwamba jina langu Ali Hamisi Ali, ni katibu wa jimbo Ngome ya Wazee, alafu katibu wa tawi shehia ya Mtende. Mie kutokana na hotuba iliyohutubiwa ni mwenyekiti, mie nasema wana bwana tusiwachie wa. Twende nao hivyo kwa sababu wano si watu. Hatuna jago makulaya kukaachia weka. Wengine tinala mabweni wasaja tutesa wa hayakuwa burure hivyo. Nazungumza kwamba katika shehia yangu ya Mtende kidogo nagundua wala vijana wa CCM mbona hamba hawana maneno isipokuwa na wanabururwa tu, maana hawajui lolote linalotendekana kuno juu, wanaburuzwa tu, maana wala kweli hawana kwambiwa. Lakini sie na vijana wangu wa shehia ya Mtende tunajaribu kuwafahamisha yanayotendeka, wengine wanapunga mkono. Na ukweli mie kama ni mzee, mbona watu wengi wa shehia ya Mtende wanakubali kunako mambo yetu ya kiserikali, hawatende jambo wengine kama hawajakutamie, yani hawajakutamie wanaita bana, maana maarufu wanaita Kinganya, Kinganya twende bana ukatusaidie tunako mikutano yetu, nakwenda nawasaidia na tunakwenda uzuri. Hea bado ana ula mpinzani ula mpinzani ula, hea kidogo nao wananchi kuwa tunakwenda sambamba. Wino karibuni kaja mmoja akaniambia, bana wewe mambo yetu ya kisheria hayanakwenda, hea tunakuchaka utupeleke kwa makamu wa kwanza wa rais, utupeleke tukazungumze naye. Fataniga taratibu, mkutane, mkubaliane, mkishakuwa tayari nimeshakwenda chamani mkazungumze na viongozi, tushakwenda kwa makamu mpaka naanza kama neno jayo ya sintofahamu. Kwa hiyo nao ngoja akawa tayari, najaomba ruhusa nije nikakutana naye na makamu na vijana wa kisisia. Asante.
Jina langu Amir Hassan maarufu Amefaki. Haya. Kwa hivyo suwe tuchukue ahadi, tunaunda chama tuja kwamba tuunde chama, tukachukua ahadi na tukaambiwa, bwana, chama kino kama mkweli mnataka kukiunda basi mjue kuna mambo matatu ya kukutana. Ya mwanzo mtu kushinda, hatujashinda tulawea. Ya pili mchafungwa, ya tatu mchaulwa. Sasa ino kufungwa kuulwa tote tumepata, kushinda hatujapata tulawe yani hata sipambane nao. Kwa hivyo bwana, twendeni na migogoro yetu ya Mwenyezi Mungu kama alivyozungumza mwenzangu juu ya kutegemewa. Mwenyezi Mungu juu ya kutegemewa, ukacheka mtu anasikia kadi kukute jambo lakini halikutu. Na sema jitihada hiyo ndio ikudura, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu kuna kudura ya ayokujalia Mwenyezi Mungu. Sio tumuombeni Mwenyezi Mungu tu, inshallah tunafaulu. Haya.
Sohaja maarufu Wakala. Kwa maoni yangu, Mimi napenda kusema kwamba tusiendelee nao kwa sababu sio huko juu tu kwenye matatizo kama hayo. Mfumo wa chini huku ni mbovu kabisa. Ushahidi niliokuwa nao, skuli ya Jambiani ilimwalika makamo kuja kufungua maadhimisho pale ya wanafunzi, hakuja, akamtuma mkewe. Mapambo yaliyopambwa juu ya meza yalikuwa rangi kidogo ya chama. Walimu wa safu ya juu wote wamehamishwa Jambiani. Walimu walomwalika makamo wamehamishwa tena karibu na mitihani, wamehamishwa mwezi wa 8, na ni walimu muhimu. Mmoja kapelekwa Kibuteni, mmoja Bojuu, mmoja Paje. Umenifahamu? Yengine nataka kusema kwamba hawa CCM wametubebesha msalaba tu. Mimi mmoja wapo, ardhi yangu imejengwa hospitali Kitogani. Kila siku wanasema watu walipwe minazi. Nimekuwa kimya kwa sababu naona na mimi mwenyewe nimeshiriki kama serikali ya umoja wa kitaifa, lakini sikuridhia. Msalaba tunaobeba sote kwa makosa yao wao. Sio hili tu, serikali hii imewafikisha watu hata mlo mmoja unawashinda sasa hivi. Inazungumzwa serikali ya umoja wa kitaifa, hata wanachama wetu wa chini wanatulaumu. Hebu tupe chini msalaba, hatujue tu kama sisi ni wanaharakati, wanachama wetu basi watakuwa pamoja nasi. Tukiwa pale watasema hata sisi tumo tunalala na njaa. Mwenyekiti, watu hata mlo mmoja wanaokosa nchini. Asante sana, tupumzike, tufe njaa, lakini tujue hatumo katika chombo ambacho kinatunyima kula. Asante sana.
Jina langu naitwa Hakim Kitambi Ngao. Wazee, ndugu zangu, wanangu, vijana, sote kwa jumla, mkutano huu umeambiwa kwamba mkutano huu ni mkutano maalum kwa shughuli maalum. Mimi nasema kwamba maoni yangu binafsi na wengine nitawashawishi kwamba kwa tulivyofika hivi sasa na tunakopelekwa, serikali hii inahitaji kupelekewa pressure, ipewe pressure kubwa. Kama wanang'oka wang'oke, kama wanabaki wabaki, lakini wapewe pressure kubwa, ikawa ya maandamano, ikawa mgomo. Kwa sababu nasema kwamba kama huyu aliyeteuliwa, ngoma ukimpa mtenda kichaa, ngoma hiyo haichezeki. Na Huseni kampa mtenda kichaa, ngoma hiyo haichezeki. Kwa hivyo nakiomba chama kwamba tutoe presha isukulike ulimwenguni, kwamba inajulikana kwamba Zanzibar wametoa presha ulimwenguni, inajulikana kwamba Zanzibar kuna presha. Lakini kwa kukaa hivi tupeleke maoni kwa karatasi, kwa nini hawafanyi kitu? Lakini tufanye presha kama maandamano ya nchi nzima, tufanye maandamano kama mgomo uwe ni mgomo, lakini serikali ipewe presha inayojulikana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Saidi Baruku Hamisi, natokea jimbo la Paje, mwenyekiti vijana ngome ya vijana jimbo la Paje. Nazungumza machache tu, maana pashazungumza sana, nitakuwa narejea haya, lakini nasema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa iliundwa kwa niaba kwamba tuweze kujua kuna nini kwenye CCM. Hii ndio kubwa ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa tukisema isiwepo, tutakuwa hatujui chochote si.
Kama tutakuja pigwa mabomu tutapigwa sote, maana hakuna kumpa mwenzie taarifa. Na lengo la CCM, chama hiki sio kingine, hichi ndio chama ambacho kinawaumiza kichwa wao. Ina maana mie ninavyotaka kwamba kwanza tuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kama wanavyotupa wao fupa tukang'ong'ona, na sisi tutakaa kimtego hivyo hivyo, lakini twende nalo. Hilo la kwanza. La pili, almarhum Maalim Seif alikuja Kizimkazi akachukua maoni yetu kwa swala hili hili la serikali ya umoja wa kitaifa, na tukamuunga mkono kwamba tuwe nalo, na alitupa matumaini mazuri sana, lakini hakuwepo. Kwa hiyo tunasikitika kwamba hakuwepo. Lakini sasa maoni katika alopokea siku ile akatuambia kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itakuwepo na itakuwa huru, na tukaambiana siku ile kwamba kitakuwepo chombo ambacho kitasimamia hii serikali ya kitaifa. Sasa hichi chombo hiki tukitafuteni, kwa sababu azma ilikuwepo kukitafuta hichi chombo kiwepo ili tusikilize pande zote mbili. Unifahamiana hapo eh? Tukasema tutoke, CCM ndo ashachukua power na wale wanachama wengine watakwenda, kwa sababu kuna wengine wananing'inia huko, tumeyachukua mwaka jana. Sasa tukisema tutoke na wale watatoka. Kwa hiyo mimi nashikilia kwamba tuwe nayo serikali ya kitaifa na tuwe nayo kweli kweli, ila tukae kimitego kama wanavyotuweka sisi. Wakaning'inia na sisi tutaning'inia, wakawa tayari tutakwenda, lakini tujue kinachoendelea kule. Kwa hiyo asanteni sana.
Naitwa Mohamed Kombo Ali, katibu wa mkoa huu wa Kusini, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Nimewasikiliza wenzangu sana hapa. Mimi nianze tu kwa kusema likulli tariqin laha uyubin wa mahasin, kila jambo lina uzuri na ubaya. Serikali ya Umoja wa Kitaifa tuliyoingia ina uzuri wake, na moja ya uzuri uliokuwepo, kwanza nianze huko, hii hadhara yetu ya leo hapa hii, tungekuwa hatumo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kwanza huu ukumbi tusingeupata. Lakini la pili, tungetoka hapo nje tungeanza kuchezea mkongoto, na kikao kijacho tungeitisha kama hichi, asingekuja mtu. Kwa hivyo tayari viongozi wetu wanatembea bila ya bughudha. Makamu wa kwanza wa rais anatembea bila ya bughudha. Mwenyekiti wetu kaja leo jana, hatukukuta kikwazo wala block njiani. Wengekuwa peke yao, mimi nadhani hatua hii tusingefikia. Hilo moja. Kwa hivyo nasisitiza tubaki kuendeleza haya. Lakini je, tubaki tufanye nini sasa? Kwa sababu tuna maombi yaliyokuwepo, makubaliano baina ya Maalim na Hussein. Kuna kikosi kazi kimepeleka mapendekezo, akayachukua akaweka kwa pani kwamba kayakubali kikauli, lakini bado utekelezaji haupo. Sisi kama chama, mimi napendekeza chama lazima kiwe na pressure kama alivyozungumza mwenzangu, lakini yeye kapendekeza kijuujuu tu. Mimi nasema tukiondoka hapa, chama kikatangaze maandamano, tupaze sauti yetu kwa njia ya maandamano. Dunia itasikia, wanahabari watasikia, vyama vyenzetu upinzani na wao CCM hata wa chini atasikia. Tusijali kwamba labda watayataka au hawayataki, lakini tutangaze na mabango yetu, tusisitize Hussein aache kuteua watendaji waliovuruga uchaguzi.
ACT jimbo la Paje. Mheshimiwa, mimi maoni yangu ni kwamba kwanza kauli ya kwamba kwa tutoki kule, hiyo sisikia, na nasema hiyo kwa sababu na kumbukumbu, wewe binafsi Mwaka 2009 mara baada ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kufanya mkutano wa Kibanda Maiti, tukaitambua serikali ya amani na ikawa zogo kubwa. Siku ya pili ulikuja wewe Makunduchi na ulisema kama ifuatavyo, ni kwamba ulisema wewe binafsi kwamba tushafanya siasa muda mrefu, tushafanya kila kitu, tushapigwa, tushauawa, lakini serikali hatujaipata. Kwa maana hiyo hivi sasa tunabadilisha mfumo, tunaitoka kule tunaingia kwenye serikali ya kistaarabu. Ukatoa kalamu ndani ya mfuko wako wewe, ulitoa siku hiyo. Sasa tutumie siasa kwa njia ya kalamu. Hawa tukikaa nao wa watu 30, sisi mtu mmoja tunatosha, tazidi tu. Kwa maana hiyo ni kwamba bado tubakie katika harakati. Tatizo lililojitokeza hapa nyuma katika akili yangu mimi ni kwamba la mwanzo, hii serikali ya umoja wa kitaifa ilipaswa iwe na chombo maalum cha kuisimamia serikali ambacho hiki hakikufanyikana. Isimamiwe. Panapotokea tatizo, basi hapo kile chombo kinaifanya discussion na ile serikali yenyewe. Kwa hii mfumo huu wa Hussein atatuchezea sana, kwa sababu palikosekana mwelekeo wa kufanya chombo kile. Muono wangu mimi. Tena kuelekea kwenye uchaguzi, kuna kila aina ya dalili kwamba uchaguzi unaofuata utakuwa na fujo kuliko chaguzi zote. Na hii ishara hii, kwa nini ishara kwa ishara hiyo? Kwa sababu tuangalie hali ya population ya watu ilivyo hivi sasa katika maeneo yetu, yanaongezeka kubwa sana na watu tena wageni hawa. Tukisema tutoke pale, ni dhahiri kwamba hawa wote watapiga kura, kwa hiyo wote watapiga kura hawa, lakini tukiwepo basi hewe hewe itasaidia. Halafu ni kwamba nakiomba chama sasa kwamba chama kifanye busara ya kuzidisha fitna katika dunia. Uchaguzi wa Zanzibar au wa Tanzania hauhitaji kuangaliwa sasa, unahitaji kusimamiwa. Wasije waangalizi wale kahana kitu. Tuwaombe taasisi zinazohusika, chekeche pita panapohusika, mtepeleke fitna kwamba sasa uchaguzi wetu sisi wenyewe umetushinda kujisimamia huu, tusimamie kwenye harakati ya uchaguzi. Salamu alaykum.
Natoka Sheikh Mwinyi. Mimi maoni yangu huyu Faina mwenze huyu Hussein Mwinyi huyu imefika hatua ya kumkimbia misikitini, maana kesha tosha. Biblia kwenye Biblia ndo ameelekea mwelekeo wake wa kufanya mambo yake. Kwa hiyo tumkimbie misikitini, ishafika ishatosha. Maoni yangu ndio hiyo.
Na maoni yao ni mazito na wameyasema wakiwa hawana wasiwasi, wamejisafisha nyoyo zao kusema yale wanayotaka. Asanteni sana, nashukuru. Mwanzo niliona labda watu wachache, kumbe la, mambo makubwa. Asanteni sana, nawashukuru. Sasa sitaki kuchukua muda, umekwenda na mambo matatu. Kwanza, tukubaliane kwamba haya ni maoni tunayachukua, tutakwenda kwenye kamati kuu, tutayachambua, halafu chama ndo kitatoa kauli. Hiyo ndio itakuwa kauli ya pamoja, kama ni maandamano, kama kuacha msikitini peke yake, kama kufanya nini, chama kitatuongoza. La pili, Mungu ndo anajua siri, lakini hatukubali Faina akawa mkurugenzi, hatukubali. La tatu, Mungu anajua, lakini hatukubali uchaguzi wa siku mbili. Na la nne ni kwamba inshallah tutaendelea kusimamia haki yetu ya kuwemo kwenye serikali, lakini kauli gani itasemwa, tusubiri chama kitachosema, kitakavyosema. Nitahadharishe au niseme tu kwamba hatukuja kwenu, na nilisema na mwanzo, hatukuja kwenu kwamba labda viongozi tunaoga au labda tumeshindwa. Tulitaka mjue mambo yalivyo baada ya miaka miwili, na bahati nzuri mumenielewa. Mimi kifikiri kwa sababu nilisema kwa ufupi ujumbe haukufika, kumbe Nielewa vya kutosha. Kuwemo sisi kwenye serikali si fadhila ya CCM, ni mambo yaliokuwa yametokea miaka 20 na 25 tumestahamili. Na jamaa mmoja ameandika ujumbe kwenye hizi Twitter, nikitamani ni ukremu, anasema mnatupiga, mnatuua, mnatunyang'anya, tunaswali, tunasimama, tunaendelea. Mnatuua, munafanya mnavyotaka, tukiinuka kauli yetu safari inaendelea. Ni kwamba bado sisi tutaendelea kudai haki kwa njia za amani na njia zilizo halali. Nawashukuru sana ndugu zangu na wazee wa Makunduchi, maoni yenu ni mazito na yamefahamika. Tunaomba tushirikiane, tusubiri na mikoa mingine watatuambia nini, tutakushanya alafu mtapata kauli. Nadhani baada ya wiki mbili tatu tutaendelea. Pressure, wazee wamesema pressure. Pressure aina gani itategemea uchambuzi tutakao ufanya baada ya kukushana yote. Lakini hili kuja kwenu tukasikiliza maoni huko ndani, hawana raha, hawana raha, lakini sababu wamesababisha wao. Sisi tulikuwa tumetulia na kina Babduni hatujasema, tunaweza kusema pengine kesho tukatiwa ndani, kwa sababu tunajua mazito, lakini tukatulia. Anachagua area commissioner, tumetulia. Anachagua mawaziri, tumetulia. Anachagua makatibu wakuu. Hakuambiwa na katiba Hussein kwamba asitushirikishe kwenye utendaji wa serikali, hakuambiwa na katiba, ni utashi wake mwenyewe. Na kama nia ni njema ya kuleta maridhiano, mwenye hatamu za dola ndo anayeonyesha wasohatamu kwamba ninakuonyesheni imani yangu.
Kwa hivyo tunawatakia heri, na tatizo lolote lile, tumetoka katika siasa hizo za kijinga. Sasa na tatizo lolote litakalotokea kwa timu ya Nyota Nyeusi, chama kiko pamoja nao, inshallah tutakabiliana na lolote, kwa sababu tumetoka katika zama hizo sasa. Kwa hiyo tunawatakia heri. Sasa tumkaribishe mwenyekiti. Inshallah mwenyekiti, nenda ufike salama na urudi tena tuonane kwa siku nyingine. Na nyinyi tunawatakia heri, muendelee na shughuli nyingine za kimaisha. Asante.
Tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa